Karibu mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, runinga ibadilishayo maisha, katika kipindi kizuri cha Adelante. Mimi naitwa Mchungaji Paulo Kazoba, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato, Conference ya Mashariki Kati mwa Tanzania, mtaa wa Chita. Karibu sana siku ya leo katika somo zuri linalosema kufuata kielelezo cha Yesu. Karibu tuombe tunapoenda kuanza somo la siku ya leo. Baba yetu na rafiki yetu uliye mwema, tunakukaribisha sana katika siku ya leo tunapohitaji kujifunza neno lako. Tunaalika uongozi wa Roho wako Mtakatifu uwe pamoja nasi tangu mwanzo mpaka mwisho, katika jina la Yesu aliye hai, amina. Karibu sana katika somo la siku ya leo linalosema kufuata kielelezo cha Yesu. Yesu aliishi maisha mbalimbali yaliyokuwa mema na ambayo yanapaswa kuigwa daima. Katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 aya ya 5, Biblia Takatifu inasema, iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alinyenyekea mpaka mauti ya msalaba. Yesu aliishi akiwa na maisha mbalimbali ambayo leo tunapaswa kuyaiga wale ambao tumechagua kumfuata. Tabia zifuatazo ni vyema tukaziiga katika maisha yetu, maana zilionekana katika maisha ya Mwokozi wetu ambaye alitupenda na kutufia pale msalabani. Tabia ya kwanza aliyokuwa nayo Yesu ni tabia ya upendo, upendo na rehema. Yesu alionyesha upendo usio na kifani. Yesu alionyesha upendo wa pekee kwa wanadamu. Yesu alihubiri injili ya upendo kuonyesha rehema kwa wadhambi na waliokuwa katika dhiki pamoja na shida mbalimbali. Yesu alikuwa ni mwenye upendo sana, na upendo wake daima uliambatana pamoja na huruma. Upendo wake daima uliambatana pamoja na kujali. Upendo wake daima uliambatana pamoja na kutenda kwa wale waliokuwa na shida pamoja na dhiki za namna mbalimbali. Na yeye mwenyewe kwa kauli yake alisema katika Yohana Injili sura ya 15 aya ya 13, Biblia inasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake, ndiyo kwa ajili ya rafiki zake. Yaani Yesu kwa kweli alikuwa na upendo mkubwa sana katika maisha ya wanadamu katika kipindi hicho, lakini bado ana upendo mwingi sana katika maisha ya wanadamu wanaoishi katika karne ya sasa. Katika kitabu cha Yohana Injili 3 aya 16, Biblia Takatifu inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa kweli upendo wake ulikuwa ni upendo usio na mipaka, ulikuwa ni upendo ulioonesha huruma. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 9 aya 36, Biblia Takatifu inasema, naye alipowaona makutano aliwaonea huruma, maana walikuwa wametawanyika kama vile kondoo wasiokuwa na mchungaji. Nisikilize vizuri, upendo wa Yesu ulikuwa ni upendo mkubwa, na ndiyo maana pia akakubali kufa msalabani kwa ajili ya kukuokoa wewe pamoja na mimi. Yesu anakujali sana, Yesu anakupenda sana, na ndiyo maana unapohuzunika anakufariji, na ndiyo maana unapoanguka dhambini anakuhurumia na kukusamehe, na ndiyo maana unapotenda yasiyofaa anakukumbatia na kukuita, na ndiyo maana kila unapokuwa katika mashaka pamoja na wasiwasi anakutia nguvu, na ahadi yake ni hii: nitakuwa pamoja nawe, nitakuwa Mungu kwako, nitaendelea kukufariji, nitaendelea kukupigania, nitaendelea kukutunza, maana ni mwenye upendo sana. Na kutokana na kielelezo cha upendo wake anasisitiza pia kuwapenda wanadamu wenzetu. Anasisitiza sana kama yeye alitupenda kiasi hicho, nasi pia tunapaswa kuwapenda wengine. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 22 aya 36 hadi aya 39, Biblia Takatifu inasema, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Huyu alikuwa ni mwanasheria Aliyemfuata Yesu na kumuuliza. Sikiliza kile ambacho Yesu alimjibu. Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo anatoa amri mbili. Amri ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote. Hiyo ilikuwa ni ya kwanza. Lakini ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa hebu tuone uchambuzi kidogo wa ile amri ya kwanza ya kumpenda Mungu. Ile amri ya kwanza ile. Mtu akisema katika Yohana wa kwanza sura ya 4 aya 20 na aya 21, kanuni ya kumpenda Mungu ni kufanya nini? Yaani ili tuonekane tunampenda Mungu ni kufanya nini? Maana kwenye ile amri ya kwanza ambayo Yesu anamwambia yule mwanasheria, anamwambia mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Sasa ili mtu aonekane anampenda Mungu, anapaswa kufanya nini? Jambo la kwanza, mtu yeyote anayedai kumpenda Mungu, katika kitabu cha Yohana wa kwanza 4 aya 20 na 21, Biblia Takatifu inasema mtu akisema nampenda Mungu, ndio, naye anamchukia ndugu yake, ndio, ni muongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Aha, kumbe tukisema tunampenda Mungu, tukisema tunampenda Mungu, dalili za kumpenda Mungu katika maisha yetu, dalili za kumpenda Mungu katika maisha yetu, lazima tuwapende ndugu zetu, lazima tuwapende wanadamu wenzetu. Tukisema tunampenda Mungu na wakati huo huo tunawachukia wenzetu, hatuwezi kusema tunampenda. Hatutakuwa na upendo kama tunawachukia wengine. Na amri hii tumepewa na yeye ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Kwa hiyo mimi na wewe kama tutampenda Mungu, lazima tuwapende wanadamu wenzetu. Lazima tuwapende wanadamu wenzetu. Na kuwapenda wanadamu wenzetu ni pamoja na kuwahurumia, ni pamoja na kuwasaidia, ni pamoja na kuwatendea mambo yaliyo mema. Katika kitabu cha Luka sura ya 10 aya ya 29 mpaka aya ya 37, kuna kisa ambacho Yesu alikitoa namna nzuri ya kuwapenda wanadamu wenzetu. Tunawezaje kuwapenda wanadamu wenzetu? Biblia inasema, naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akasema, sasa jirani yangu ni nani? Maana Biblia inasema kwamba tuwapende wanadamu wenzetu. Sasa unaweza kujiuliza, wanadamu wenzetu ni akina nani? Maana kwenye ile amri ya pili inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa jirani yangu ni nani na ninawezaje kumsaidia? Mtu mmoja, Yesu akajibu, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomuona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo aliposhuka pale akamuona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomuona alimhurumia, alikamkaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu, na chochote atakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitalipa. Waonaje wewe, katika hawa watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeanguka kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemuonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye hivyo. Msamaria huyu akamwonea huruma na kumsaidia, na kumsaidia. Kuwapenda wenzetu ni kuwasaidia katika shida zao, ni kuwasaidia katika mahitaji yao, ni kuwasaidia katika changamoto zao, ni kuwasaidia katika uhitaji wao. Kuwasaidia wanadamu wenzetu ni kiashiria tosha cha namna ambavyo tunampenda Mungu. Lakini tabia ya pili ya maisha ya Yesu, tabia ya pili ambayo ni kielelezo tunachopaswa kuiga, ilikuwa ni tabia ya utii kwa mapenzi ya Mungu. Yesu alionyesha mfano mzuri wa utii kwa mapenzi ya Mungu, kwa mapenzi ya Baba. Hata ule wakati wa kifo chake msalabani, Yesu alionyesha utii. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 26 aya 39, Biblia takatifu inasema, akaendelea mbele kidogo, ndio akaanguka kifurifuri, akaomba akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Hii inatufundisha juu ya umuhimu wa kutii na kukubali mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Yesu anasema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nipendavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Maisha ya utii, maisha ya utii kwa mapenzi ya Mungu, kuruhusu kile ambacho anaona yeye kinafaa, kuruhusu kile ambacho anaona yeye kinafaa. Katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 aya ya 7 kuna ujumbe unaotutaka kutii. Biblia inasema, basi mtiini Mungu, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mtiini Mungu katika maisha yangu, katika maisha yako. Mpendwa mtazamaji, umtii Mungu, uyatii mapenzi yake, uruhusu mapenzi yake katika maisha yako. Ukiruhusu mapenzi yake, ni utii huo, ni utii huo, kukubali maelekezo yake kama alivyokubali Ibrahimu. Ibrahimu alipoambiwa umtoe mwanao Isaka, umtoe mwanao Isaka, Ibrahimu hakuzuia, hakumzuilia Mungu, alimtoa Ibrahimu, alimtoa kuwa kafara, alimtoa kuwa sadaka. Utii kwa mapenzi ya Mungu ulionekana katika maisha ya Yesu, na sisi tunapaswa kuwa watii kwa mapenzi ya Mungu. Katika kitabu cha Torati sura ya 30 aya ya 8, Biblia inasema, nawe utarudi utaitii sauti ya Bwana na kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo. Uitii sauti ya Bwana. Kutii sauti ya Bwana ni muhimu katika maisha yetu. Katika Kutoka sura ya 19 aya ya 5, Biblia inasema, sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Mtakapoitii sauti yangu, mtakapoitii mapenzi yangu, mtakapoyatii mapenzi yangu, mtakapoyatii maelekezo yangu, hapo ndipo nitakapowafanya kuwa tunu kwangu. Kutii mapenzi ya Mungu ni muhimu siku zote. Nikutie moyo wewe mama ambaye umeolewa katika familia yako, kuwa mtii kwa mme wako, usijibizane na mme wako. Wakati fulani ndoa nyingi zinapitia changamoto kwa sababu wanawake wengi sio watii kwa waume zao, wanajibishana na waume zao, wanagombezana na waume zao. Mwanaume akimwambia na yeye anakuja juu. Nikutie moyo mama, kwenye familia yako, kama umeolewa uwe mtii kwa mme wako, maana Bwana anahitaji tuwe watii kama yeye alivyokuwa mtii kwa mapenzi ya Mungu. Kuwa mtii kama ambavyo kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 aya ya 6 Biblia inasema, kama vile Sara Alivyomtii Ibrahim akamuita Bwana, nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Uwe mtii kwa mme wako kama vile Sara alivyokuwa mtii kwa Ibrahim mme wake. Lakini kama wewe ni mtumwa na umeajiriwa pale kazini, uwe mtii, uwe mtii kwa viongozi wako, uwe mtii kwa bwana zako. Katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 aya ya 5, Biblia Takatifu inasema vivyo hivyo. Katika kitabu cha Petro wa kwanza 2:18 anasema, enyi watumishi watiini bwana zenu kwa hofu nyingi, sio wao walio wema na wenye upole tu, bali nao walio wakali watiini tu, hata kama ni wakali. Na wewe umeajiriwa pale kazini, mtii hata kama haeleweki, hata kama ni mkali kiasi gani, hata kama na mapungufu kiasi gani, mtii, maana ni Mungu aliyeruhusu awe hapo. Lakini kwa upande wa vijana pamoja na watoto, wanaaswa kuwatii wazazi wao, wanaaswa kuwatii wazee. Tunaishi katika kipindi ambacho vijana wamekosa utii kwa wazee, na hata unakuta hata kama ni ndani ya gari, hata kama ni nyumbani, mtoto haoni umuhimu wa kumwachia kiti mzee. Nisikilize vizuri, Biblia inasema tuwatii wazee, tuwatii wazazi wetu, tuwatii watu waliotuzidi umri. Biblia inasema katika Petro wa kwanza 5 aya 5, vivyo hivyo na ninyi vijana watiini wazee, na ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, ndiyo, lakini huwapa thawabu wanyenyekevu. Watii wazee, tuwe na tabia ya kutii. Lakini jambo jingine ambalo linaweza kutufanya kuwa watii, tuwe watii katika jamii. Wakati mwingine zinatolewa sheria mbalimbali katika serikali yetu, tuwe watii kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna maelekezo mbalimbali ambayo yanatolewa kwenye mtaa wako, kwenye kitongoji chako, kwenye kijiji chako. Uwe mtii, usiwe mkaidi. Utii ni muhimu, utii ni muhimu kwa wanadamu wenzetu na hata katika serikali zetu. Tunapaswa kuwa watii, tunapaswa kuwa watii, tuwe watii, tuwe watii. Lakini pia tuwe watii mbele za Bwana, tuwe watii mbele za Bwana, tuwe wanyenyekevu na watii mbele za Bwana. Lakini tabia nyingine ya Yesu aliyokuwa nayo ambayo tunaweza kuichukua kama mfano katika maisha yetu, kuchukua kielelezo kizuri katika maisha yetu, ni tabia ya msamaha pamoja na rehema. Tabia ya msamaha pamoja na rehema. Yesu alisisitiza msamaha kwamba ni sehemu muhimu ya imani yetu. Msamaha ni sehemu muhimu ya imani yetu. Yeye katika maisha yake yote alikuwa akisamehe wengine, alikuwa akisamehe wengine. Na hata alipoenda msalabani, aliposulubiwa na kuteswa na kutundikwa pale msalabani, Yesu alikuwa ni mtu wa kusamehe. Katika kitabu cha Luka sura ya 23 aya 34, Biblia inasema Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake. Hii inatufundisha kuwa tunapaswa kuwa na moyo wa kusamehe wengine kama Yesu alivyowasamehe wale waliomsulubisha, nasi tunapaswa kuwasamehe wengine. Yesu ni mwingi wa huruma, Yesu ni mwingi wa upendo, Yesu ni mwingi wa fadhili, na ndiyo maana kila tunapoanguka dhambini anatusamehe. Kila tunapoanguka katika mapungufu yetu anatusamehe. Na ndiyo maana katika kitabu cha Zaburi sura ya 86 aya ya 5, Biblia Takatifu inaeleza kitu cha pekee sana. Zaburi 86 aya ya 5, yeye yuko tayari kusamehe. Zaburi 86 aya ya 5, kwa maana wewe Bwana u mwema, Umekuwa tayari kusamehe, umekuwa tayari kusamehe, na mwingi wa huruma na mwingi wa fadhili kwa watu wote wakuitao. Na ndiyo maana hata tunapoanguka, yeye ni mwingi wa fadhili, yeye ni mwingi wa rehema. Tunapomwendea anatusamehe, tunapomwendea anatusamehe, tunapomwendea anatusamehe. Na ndiyo maana hata katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 aya 28, Biblia Takatifu inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yeye yuko tayari kutusamehe tunapomwendea, maana ni tabia yake. Na ndiyo maana hata ile dhambi ambayo unaona ni vigumu kusamehewa, ule udhaifu ulio nao ambao umefika hatua fulani, umefika wakati fulani, umefika muda fulani, umekata tamaa, unaona huwezi kusamehewa, Yesu ni mwenye tabia ya kusamehe, anatusamehe hata kama tumeanguka, hata kama tuna dhambi maelfu kiasi gani. Yeye ni mwingi wa huruma, anasamehe, anasamehe. Na ndiyo maana hata katika kitabu cha Zaburi cha Isaya sura ya 1 aya 18, Biblia Takatifu inaeleza kitu cha pekee sana, inaeleza kitu cha pekee sana. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu safi. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Njoni tusemezane, dhambi zenu kama zitakuwa nyekundu, zitakuwa nyeupe. Bwana ameahidi kutusamehe, maana ni tabia yake. Yeye ni mwingi wa huruma, anatusamehe tunapomwendea, anatusamehe tunapomkaribia, anatusamehe tunapojongea kwake. Yeye ni mwingi wa huruma, na ndiyo maana ile dhambi ulionayo inayokusumbua katika maisha yako, nenda kwake, yuko tayari kukusamehe. Nenda kwake, yuko tayari kukusamehe. Na anapotusamehe anasahau kabisa, anasahau kabisa. Sasa ikiwa Yesu ana tabia ya kusamehe namna hii, anatutaka, anasisitiza, anapenda sisi pia tuwasamehe wengine. Inatufundisha kuwasamehe wengine. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 aya ya 32, Biblia Takatifu inasema, tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Yaani yeye kwa sababu anasamehe, anapenda na sisi tuwasamehe wale waliotukosea, tuwasamehe wale waliotukosea, tuwasamehe, tuwasamehe, tuwasamehe wale waliotukosea. Tujifunze kuwasamehe, tujifunze kuwasamehe. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 aya ya 44, Biblia Takatifu inaeleza kitu cha pekee sana. Mathayo 5 aya ya 44, Biblia inasema, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huonyeshea wenye haki na wasio haki. Tuwasamehe wale wanaotukosea, tuwasamehe. Unajua kuna wakati tunaweza tukawa tunaomba maombi, Mungu tunamwambia Mungu tusamehe dhambi zetu, Mungu turehemu, nisamehe uzinzi, nisamehe uongo, nisamehe uasherati, nisamehe ulevi, nisamehe nimejikwaa katika hili na lile. Lakini kama wewe hutakubali kuwasamehe wale waliokukosea, vivyo hivyo na Mungu wa mbinguni hawezi kukusamehe wewe. Tabia ya Yesu ilikuwa ni tabia ya kusamehe wengine. Kuna wakati tunaishi na vinyongo, umeishi na kinyongo miaka na miaka, mpaka usalimiani na jirani yako, usalimiani na mshiriki mwenzio, usalimiani na yule mpendwa mwenzio. Nisikilize nikwambie, hakuna kusamehewa mbele za Mungu kama hatutawasamehe wengine. Na unakuta wakati fulani tunaishi na chuki kabisa, tunawachukia wengine. Nisikilize vizuri, Biblia inasema kwamba kama tutawachukia wengine, Mungu hatutahesabiwa kwamba tunampenda Mungu. Ikiwa unahitaji kumpenda Mungu, ikiwa unahitaji kusamehewa na Mungu, lazima uwasamehe wengine. Hiyo ilikuwa ni tabia ya Yesu, tabia ya kusamehe. Katika maisha yetu yote tuwe watu wa kusamehe. Tujifunze kutoka katika maisha ya Yesu. Maisha ya Yesu yanatutaka kuwa na upendo. Maisha ya Yesu yanatutaka kuwa na huruma. Maisha ya Yesu yanataka kuwasamehe wengine. Maisha ya Yesu yanataka tuendelee kuishi tukimtegemea Mungu. Yesu ni mfano wetu wa pekee na tunapaswa kuufuata mfano wake katika maisha yetu yote ya kila siku. Bwana akubariki, ninakuombea sana. Ishi kulingana na namna ambavyo Yesu aliishi. Mungu akusaidie sana kufanya hivyo. Bwana aendelee kuwa pamoja nawe. Ikiwa utahitaji kuwasiliana na mimi, wasiliana nami kwa namba ifuatayo: 07 10 10 69 70, 07 10 10 69 70. Tuombe. Baba yetu na rafiki yetu uliye mwema, nibariki mimi pamoja na mtazamaji, tusaidie kufuata kielelezo cha Yesu katika maisha yetu yote, kwa jina la Yesu, amina.